Haji Manara kama mojawapo ya wadau pamoja na watu wenye uchungu na timu ya Young Africans ameweza kuzungumzia lile sakata kubwa ambalo lilokuwa likiwakabili timu ya Young Africans kwa kipindi hiki cha siku kama 4-5 hivi. Sakata hili I hope umeweza kujionea mitandaoni watu wakizungumza kuhusiana na kashfa ya Yanga kuweza kutumia masindano na dawa ambazo duniani huaga zinatumika kwa baadhi ya wachezaji, na kuna wachezaji ambao waliweza kufungiwa na kupata adhabu kali kutoka kwa FIFA pamoja na uongozi wa mipira ya nchi zao kutokana na namna ambavyo wamekeuka sheria za michezo na vifungu vya sheria hizo. Sasa Haji Manara yeye binafsi ameweza kudefend na kuitetea timu yake Young Africans na wachezaji wote, akidai kwamba wachezaji wa Yanga ni wachezaji ambao mara nyingi huwa wanajifua sana kwenye matizi, na hii sio kwa ajili ya kusukumwa sukumwa, bali hata wao wenyewe binafsi huwa wanapenda na wana like sana kuwa strong na kupambana zaidi. Akamtolea mfano mchezaji kama Pacome Zouzoua ambaye ni amekuwa na clip nyingi, video zikisambaa mitandaoni zikimuonyesha akiwa anatrainiwa, anafanyishwa mazoezi gym, na mazoezi mengine ni ya kumpa strength ya mwili hasa katika mambo kama vikumbo vya soka na vinginevyo. Na hizi zote ni miongoni mwa mbinu ambazo wamekuwa wakifundishwa na uongozi pamoja na makocha katika kuhakikisha kwamba wachezaji wanazidi kuwa strong. Hivyo hizi tetesi na kashfa ambazo huenda kuna watu ambazo wanazitengeneza kwa Yanga ili ionekane kuwa ni timu ambayo inatumia haya madude, na unajua madawa kama haya yanakuwa sio mazuri hasa kwa afya za wachezaji. Hivyo basi wanafanya hivyo ni kuwatoa tu Yanga katika mood ili watu wapande bwana, wakae juu kwenye ligi, na mambo haya huwa yanatokea kwenye masuala mazima ya kisoka pamoja na kibiashara za mipira. Na moja kwa moja Haji Manara ameweza kukana hili na kukanusha kwa kusema kwamba anaiamini timu yake na anawaamini wachezaji wake na anawajua vilivyo. Hivyo basi watu waachane na hizi fikra za kufikiria kwamba Yanga wanatumia sindano za madawa ya kuongeza nguvu za misuli kwa wachezaji ili waweze kuperform vizuri pale ambapo wanapokuwa dimbani wakikiwasha. Hii ni sehemu husika ambayo wewe utajipatia maarifa na taarifa zote za kimichezo ndani ya Bongo Matukio. Cha kufanya wewe ni kuweza kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe ili usiachwe na habari nyingine kwa siku zijazo.